Tuambie Bwana IBRA CHANZO, ulipambana vipi mpaka ukaweza kutoboa na kujikita kwenye masuala mazima ya mziki mpaka sasa hivi unazidi kupamba moto kwenye game? Tunakuona bwana, kuna baadhi ya ngoma nyingi sana umefanya na baadhi ya wasanii wengi.
Yo, first of all, kwanza naomba niwashukuru mimi kuwepo hapa. Pia nashukuru kwa kunifanyia interview. Yeah, ni jambo kubwa na ni kitu kikubwa sana. Kiukweli tukizungumzia IBRA CHANZO mpaka kuwepo hapa, yeah, kitu cha kwanza ni kuwa na heshima, nikizungumzia discipline, yeah, kufanya kazi kwa bidii, yeah, unajua kuandika poems ambazo zinafikirika, yani poems za kufikirika, yani kuandika idea kali, yani kuhangaikia vitu kama hivyo hapo. So ndio vitu ambavyo vimenifanya niwe hapa. So nashukuru Mungu na naendelea kufanya. Yes.
Ulishawahi kufanya kazi na msanii mkubwa yoyote wa hapa Tanzania? Hebu tuambie ni wasanii gani ambao ulishawahi kuwashirikisha kwenye ngoma zako au wao walishawahi kukushirikisha kwenye ngoma zao?
Yeah, tukizungumzia katika kufanya kazi na wasanii wakubwa, pia nimefanya nao wengi sana. Pia wapo ambao walishanishirikisha kwenye ngoma zao lakini bado hazijatoka. Yeah, ila project ambazo nimeziachia ni ngoma ambazo nimewashirikisha wao. Nashukuru Mungu ndio hivyo na zinafanya vizuri. Mungu mkubwa, inshallah tunaenda. Yeah.
Tutegemee tena traki nyingine kutoka kwako na msanii Young Lunya au Mr Blue. Tuzidi kutegemea hayo mangoma machupa mnayaachia lini, hata hits lini kwenye yaweze kushika charts.
Kuhusu kutegemea track yangu nyingine na Mr Blue na Young Lunya, it's okay, kila kitu kinaweza kikatokea, au sio? Cha msingi ni kuombeana uzima, cha msingi tuwe wazima. Kwa sababu kama tushafanya hizo project za kwanza na Young Lunya, Mr Blue, nani kina Jomeka, so kuna lolote linaweza lika happen tena kwa mara nyingine. Yes, kwa sababu pia wenyewe wanaaminia, wanajua kabisa mi ni mtu aina gani, pia na mimi najua wao ni watu wa namna gani, pia na heshimiana nao sana. Yeah, vitu kama hivyo hapo, that's the same.
Hivi mahusiano yako uliyokuwa nayo before hujaanza kuimba na mpaka sasa yako vipi? Aidha ni mwanamke uliokuwa nao kipindi unaimba mpaka sasa ndio uko naye au mlishindwana sasa hivi tena uko kwenye mapenzi mengine? Hebu tuelezee hapo imekaa vipi? Labda unajua kuna baadhi ya wale wa dada ambao unakuta mnaanza naye maisha vizuri, lakini mwisho wa siku unaweza ukajikita kwenye masuala mazima ya muziki, kuna mmoja akazingua. Hebu tuambie.
Yes, nilikuwa na mahusiano kweli na mwanamke ambaye nilipendana naye kitambo toka muda. Tumeenda lakini wivu wivu nini, si unajua wivu tena, unajua matatizo yake. Yes, kwa tuliachana na niliamua kuendelea mwenyewe tu, na sasa hivi kiasi kwamba naendelea kujitafuta, niko mwenyewe, sina mahusiano, ila pale ambapo itatokea, yeah, nitaambatana nayo kwa sababu mimi binadamu pia nina hisia, pia kuna vitu ambavyo lazima nivifanye. Yeah, that's the same.
Okay, unategemea tena kufanya kazi na msanii gani mwingine mkubwa wa hapa hapa Bongo au hata nje ya mpaka wa Tanzania? Hebu tuambie.
Yeah, kwa msanii ambaye natamani nifanye naye collab na sijabahatika kufanya naye ni Madam Lady Jaydee, Jide. Unajua Komando, mimi sijui nisemaje, labda ni hisia zangu pia, ila mimi ninamkubali sana kwa sababu kwanza cha kwanza ni legend, alafu cha pili ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Yani obviously hata akikaa kimya nyimbo zake bado ni kubwa, anafanya vitu vikubwa sana. So mimi pia nilianza kumtazama wakati mimi ni mtoto mdogo sana. Yani namwangalia nasema watu kama hawa hapa sijui inakuwaje, unaweza ukaonana nao kweli? Hadi leo pia sijaionana naye. So ni mwanamke ambaye natamani kukutana naye, sister ambaye natamani kukutana naye, pia natamani kufanya naye kitu. Nadhani hata nikikutana naye nitafanya naye kitu kikubwa sana. So ni Lady Jaydee.
Big up sana kwa time yako. Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama na wanaokusikiliza hivi sasa kuwa utaachia lini album au utatengeneza album ambayo itakuwa ni mapokezi makubwa sana kwao?
Yeah, mi sina cha kusema sana. Kuhusu album, mimi mashabiki zangu wategemee tu.
Muda wowote, siku yoyote, saa yoyote, kwa sababu flash imejaa na ngoma nyingi sana. Ila nadhani sina uharaka sana wa kutoa album. Pia nahitaji kwanza niachie kwanza single nyingi, kufanya nini, my EP, my album yote yatakuja, kwa sababu kuna vitu na viseti. Yes, ko ndo hivyo. Mbeya City one time, Ishobo IBRA CHANZO, Balozi Chizi kichaa wao. Eh bwana, chao.